Hello, karibu tena hapa. Mimi naitwa Maye Kidoti, karibu sana na kuomba usubscribe channel yangu hii ili kuweza kupata mafunzo mbalimbali ambayo nakuwa nayaweka hapa. Lakini pia usiache kucomment kama utahitaji ushauri kutoka kwangu pia niambie, lakini kama utakuwa una mada ambayo ungependa nizungumzie, so karibu sana. Leo mada yangu ningependa kutoa ushauri tu kwa wale ambao wapo katika mahusiano. Jamani, kama upo katika mahusiano, usifanye jambo lolote la kimaendeleo, aidha kwa kutoa pesa yako au kwa kuchangia mawazo yako. Usitoe, usishiriki chochote mpaka uhakikishe kwamba amekuoa, mmeoana, mmekuwa mke na mume, kwa sababu unaweza ukashiriki kwa kutoa pesa au kwa kutoa mawazo yako kwamba tununue kiwanja, tujenge au tununue gari, tufanyie biashara, na ikawa hivyo baadaye mkaona maendeleo. Lakini msifike katika lengo la ndoa, msifike katika ndoa. Hapo sasa mtu unaanza kujikuta kwamba ulipoteza muda wako mwingi kwa kutengeneza maisha ya mwenzako. Unaanza kujilaumu, mimi mbona nimetoka naye mbali, nimemshauri vitu vingi, mpaka tumeenda kununua kiwanja au tumeenda kununua gari, tumefanya biashara. Leo hii kafanikiwa kweli, anaenda kuoa mke mwingine, anaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Hivyo unajilaumu, kwa nini? Kwa nini simuoe mimi? Kwa nini asinioe mimi? Tumetoka mbali, tumetafuta pamoja. So tafuta na mtu ambaye mmeshafunga naye ndoa. Hapo sasa mnaweza hata mkagawana. Sasa fikiria, unatafuta vitu na mtu ambaye hujafunga naye ndoa, mpo tu kwenye mahusiano. Mwisho wa siku mmekuja kuachana, mwezi mkagawana. Mnagawana kwa haki gani ambayo uko nayo wewe? Kwa sheria gani ambayo uko nayo wewe mpaka mgawane vitu? Haiwezekani. Lakini mnapokuwa kwenye ndoa, utaratibu unafuatwa kwamba sisi hizi mali tulichuma pamoja, kwa hiyo ni lazima tugawane. Kama yeye atachukua gari, mimi nitachukua nyumba. Kama yeye atachukua nyumba, mimi nitachukua gari. Hapo sawa. So nakushauri wewe ambaye upo katika mahusiano, acha kuumiza akili zako kuanza kutafuta maisha na mwenza wako huyo wakati hamjaingia hata kwenye ndoa. Kila mtu atafute vya kwake huko, na yeye wewe utafute vya kwako huku na yeye atafute vya kwake huko. Mnapokutana kwenye ndoa, mnakuta mnachanganya sasa, mnavikusanya vile vitu vyote ambavyo huyu katafutia huku, huyu katafutia huku, mnavileta kwa pamoja, alafu mnaanza sasa kutafuta kwa pamoja sasa kwamba tuna hiki na hiki na hiki, tuongeze kitu gani? Kwa vile mimi sasa hivi ni mume wako, kwa vile mimi sasa ni mkeo, tuongeze 1 2 3 4 5 6. Lakini sio kukurupuka tu kuanza kufanya maendeleo ya kimaisha na mtu ambaye hujafunga naye ndoa, itakukosti. Utaumia sana moyo wako. Utaumia, lakini ndio basi vitu vitakuwa vimeenda. Ule muda ambao ulikuwa unapoteza kwa kutengeneza maisha yenu wote, ukijua kwamba ndo atakuwa mume wako, ukijua kwamba ndo atakuwa mke wako, ni bora huo muda ungehangaika kutafuta cha kwako binafsi, wewe kama wewe. Watu wengi wamekuwa wakifanyana vitu vibaya kutokana na hivi. Mnatafuta wote, hamjaingia katika ndoa. The end of the day mnakuja kuachana, kila mtu anaumia. Mimi nilitafuta hiki, nilitoa jasho langu hapa, matokeo yake mnaitiana majambazi, matokeo yake mnarogana, mnarogana huko, mnauana, mnaitiana majambazi, mnauana kwa vitu tu vya kidunia. So nakushauri wewe ambaye upo katika uchumba au katika mahusiano, usiwekeze chochote kile. Make sure mpaka unaingia kwenye ndoa. Usiwekeze chochote, iwe kiakili au kipesa. Labda ufanye tu kwa ajili umeamua kumsaidia mpenzi wako. Lakini ukifanya kwa malengo ya kwamba tutakuja kuishi popote, tutakuja kuishi wote, itakukosti na itakugharimu na utaumia sana katika nafsi yako. Angalizo. Maana siku hizi, na tukija katika upande wa watoto wa kike ndo tuna akili hizo kwamba mimi natafuta naye atanioa, mimi nahangaika naye tu, Mungu atatusaidia, huyu ni wa kwangu. Lakini mwisho wa siku unajikuta unaumia, mwisho wa siku unajikuta yule mtu kaenda kuoa pengine. Usikubali kuwekeza nguvu zako kwa mtu ambaye hajakuoa, itakukosti, itakugharimu, itakuumiza maisha yako yote, utasahau. Utajikuta unapoteza hata maisha kwa stress. Kwa sababu mtu hakuwa na nyumba, umehangaika naye, umepambana, umeokopa mikopo, umeuza nguo huko, umezunguka barabarani, mmepata nyumba, mmejenga, anakuja kuoa mke mwingine tena, yeye wewe tena anasema yule sio wife material, baada ya kuhangaika naye na kufanikisha. So kuwa makini na maamuzi yako. Kama unataka kumsaidia mpenzi wako, sijakukataza, msaidie, lakini hii nakupa kama akili uongeze katika kichwa chako. Usitafute na mtu maisha hajakuoa. Akuoe kwanza, mtafute maisha kwa pamoja, maana mkishaoana mnaweza mkagawana.
Naitwa Maye Kidoti. Usiache kusubscribe channel yangu, lakini pia dondosha komenti yako, niambie mada ambayo ungependa mimi niongelee, niambie niongeze nini, nipunguze nini, lakini pia unaweza ukanishauri, lakini pia hata mimi naweza nikakushauri. Subscribe, comment. Naitwa Maye Kidoti. Tukutane tena kwenye mada nyingine. Bye.
Anybody wey won't fight you, may they come, they already know. I'll be right beside you, like the wall of Jericho. They don't know, they don't know, they don't know what's going on. Monagiso, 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 my baby boo. I'll be a soldier for you. I'm getting better in Kung Fu. You should know I got it.